إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. أيها الناس، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yasema: ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, yasije yakawadanganya nyinyi maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akawadanganya kwa Allah subhanahu wa ta'ala yule mdanganyifu ambaye ni shaytan. Waqala ta'ala: wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib, hayakuwa haya maisha ya dunia ndugu zangu Waislamu illa lahun, isipokuwa ni pumbao tu, wa la'ib, na ni mchezo. Hakuna pumbao lisilokwisha na mchezo usiokwisha, bila shaka mwisho wake utakwisha. Wa inna ad-dara al-akhirah, lakini akhira au nyumba ya akhira, lahiya al-hayawan, ndiyo makusudio, ndiyo maisha. Lau kanu ya'lamun, lau watu wangelijua hilo basi wangelifuata jambo kama hilo, kwamba akajua ad-dar al-akhirah lahiya al-hayawan, ndiyo makusudio wewe kuondoka katika dunia hii. Dakhala al-Faruq Umar yawman ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naiman ala hasir ma bainahu wa bainahu shay'un wa tahta ra'sihi wisadatun min adamin hawshuha lifun faraa athara al-hasir fi janbihi fabaka faqala ma yubkika ya Umar. Siku moja Umar al-Faruq, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye hasir, kwenye mkeka, na kichwa chake mto wake ni katika yale makarara ya mtende. Haushuha alifun, ndiyo mto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraa athara alhasir fi jambihi, akaona athari ya ule mkeka kwenye mbavu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokwa na alama za ule mkeka aliolalia, hakuna kitu juu ya mkeka ule, na mto wake ni makarara. Akaona alama zimemtoka kwenye mbavu zake. Fabaka Umar radhiallahu anhu, Umar akalia kumuona Mtume hali ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Umar, ma yubkika ya Umar, ama tardha an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah? Ma yubkika ya Umar, jambo gani linalokuuliza ewe Umar? Umar akasema, ya Rasulullah, inna Kisra wa Kaisar fima fiha fima fih. Inna Kisra wa Kaisar, hakika wafalme wa Kisra na Kaisar wanavaa harir, wanalala mahali pazuri, kwenye vitanda vizuri, na wewe afdalul khalq, sayyidul khalq, watokwa na alama kwenye mbavu zako. Hilo ndio lilofanya Umar akalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tardha an takuna lahumud dunya wala al-akhirah. Haya ndio maudhui yetu. Ama tardha an takuna lahumud dunya, ewe Umar, huridhii kwamba hawa wamepewa wao hii dunia, wala na al-akhirah, na sisi mashukio yetu na lengo letu ni akhira. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake au alivyoishi kwenye dunia hii, akimwambia Umar, ridhika kwamba hawa makafiri hawa wamepewa yao ni dunia, Na Muislamu huwezi kupata dunia na akhira, huwezi kupata mahali pawili penye neema. Ima uiwache starehe ya dunia uipate ya akhira, au utake ya dunia ukaikose ya akhira. Na Mtume sallam akimwambia Umar maneno haya, ridhika ya Umar kwamba hawa wamepewa wao hii dunia makafiri, wala na akhira, na sisi yetu ni akhira. Ndugu zangu Waislamu, hii dunia tunayoishi daru ibtila'in wa mtihani, ni nyumba ya mtihani, nyumba yenye balaa. Darul ghurur la daru albaqa, si nyumba ya kubakia hii ndugu zangu Waislamu, bali hii ni nyumba ya kupita, nyumba yenye kudanganya, nyumba ambayo kwamba haina mashiko. Ndivyo Mtume sallam alivyoishi katika dunia hii. Asema Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin faqal ya Rasulullah, akamwambia Mtume sallam, Sa'id aliingia kwa Mtume sallam akamuona amelala katika hali hiyo, akamuona na athari ya alama kwenye mbavu zake, akamwambia ya Rasulullah, law ittakhadhna laka witaan. Rasulullah, uko katika hali hii unalala mahali kama hapa, je, waonaje tukikuletea tandiko lingine zuri kuliko hili, au tandiko ambalo kwamba litakuwa bora kuliko hapo unapolala? Sikiza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sahaba wake, mali walidunya, mali walidunya, nina nini mimi na hii dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mali walidunya, nina nini mimi na hii dunia ambayo kwamba wanitafutia tandiko lingine lililo zuri? Ma ana, sikuwa mimi katika hii dunia illa karakib, isipokuwa kama msafiri tu. Istadalla tahta shajara, alikuwa amekaa amepumzika chini ya mti, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka akakiacha kile kivuli. Ndiyo dunia ilivyo ndugu zangu Waislamu. Sisi tuko chini ya kivuli, kisha tutaondoka kwenye kivuli hichi ndio kwenda kwenye kabri. Mali wali dunia, isipokuwa ni kama msafiri. Mtume sallam akiifananisha hii dunia ni kama sisi tuko kwenye safari, tumechoka na safari ile, tumechoka na tumepigwa na jua, tukakaa chini ya mti ili kupumzika. Thumma raha, kisha kila mmoja akaenda na shughuli yake, watarakaha, akakiwacha kile kivuli. Ndiyo dunia ndugu yangu Muislam. Ad-dunya darun man la dara lah wa malun man la mala lah wa laha yajma'u man la aqla lah. Ad-dunya darun man la dara lah, hii dunia ni nyumba kwa asiyekuwa na nyumba. Kama wewe huna nyumba na hamu yako ni dunia, watafuta nyumba ya dunia, basi ndio dunia hii. Darun man la dara lah, ni nyumba kwa asiyekuwa na nyumba. Wa malun man la mala lah, na ni mali kwa asiyekuwa na mali. Walaha yajma'u man la aqla lah, na hakuna atakayekusanya hii dunia isipokuwa man la aqla lah, asiyekuwa na akili tu. Wewe hamu yako ni dunia, wakusanya tu, na wajua hakika kwamba utaiwacha hii dunia na utayawacha hayo unayoyakusanya. Walaha yajma'u man la aqla lah, na hakuna atakayekusanya isipokuwa yule ambaye kwamba hana akili. Marra nabiyu sallallahu alaihi wasallam bishatin mayyita, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwenye mzoga wa mbuzi ambaye kwamba amekufa. Kad alqaha ahluha, watu wake wamemtupa ule mbuzi. Mbuzi amekufa ametupwa na watu wake. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la dunya ahwanu ala Allahi min hadhihi ala ahliha. Walladhi nafsi biyadihi, yuapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona mahali ameapa Mtume ujue jambo ni zito atakalolisema. Asema la dunya, hii dunia, ahwanu ala Allah, ni twezi, ni kitu kidogo mbele ya Allah kuliko huyu mnyama aliyekufa. Yani huyu mbuzi aliyekufa ana ubora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dunia. Walladhi nafsi biyadi, ambao sisi hamu yetu leo tukiamka wengi katika Waislamu aiangalia dunia, wapi nitafanya, wapi nitawekeza, wapi nitafanya, aiangalia dunia, hamu yake kubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba wake na kutuambia sisi, la dunya ahwanu ala Allahi min hadhihi ala ahliha, kuliko huyu mnyama aliyekufa kwa watu wake. Ibadallah, qala sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya sijnu almu'min wa jannatu alkafir. Ad-dunya, hii dunia, sijnu almu'min, muislamu ni jela yake hii. Ishi kama uko jela kwenye dunia hii. Hamu yako, raghba yako, bidii yako, juhudi yako ipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuitafuta akhira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Sahl ibn Sa'd qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha Ma saka kafiran minha sharbata ma. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aifananisha dunia. Isikize dunia. Hamu ya Waislamu, hamu ya waumini imekuwa ni dunia. Tamuona mtu masaa 24 hana sala ya jamaa, hana adhkar, hana as-salatu ala nabii, hana halaka yoyote anayohudhuria kwa wiki nzima. Yeye ni dunia tu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma. Lau ingelikuwa hii dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iko sawa, yalingana sawa na bawa la mbu, sio mbu mzima. Yule mbu tukua lile bawa lake kisha iweke dunia upande huu, na chukua bawa la mbu liweke upande huu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile mbawa ya mbu ina ubora na itakuwa nzito kuliko dunia. Masaka minha sharbata ma, masaka minha kafiran, asingekunywa kafiri sharbata ma, tone la maji katika dunia hii. Lao ingelikuwa hii dunia mbele ya Allah ina ubora na ina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kafiri asingekunywa maji. Lakini angalia makafiri wana neema ngapi, wana mali ngapi? Na Muislamu pengine ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajiona yeye wasali na yuamtii Allah na bado hali yake nzito, na yule hasali au yule ni kafiri hali yake yenye neema. Hii ndiyo dunia ndugu yangu Muislamu. Lau ingelikuwa ina thamani, basi kafiri asingepewa hata tone la maji. Bimaana haina thamani ndio kama una kafiri na asiyekuwa Muislamu na anayeasi na anayemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika maisha mazuri kwa sababu ya dunia, si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi sahihi Muslim, Aisha radhiyallahu anha asema, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubzin sha'irin fi yawmayn mutatabi'ain hatta qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Aisha radhiyallahu anha, hawakuwahi kushiba familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku mbili mfululizo, hawakuwahi, hata qubid, mpaka Mtume akafa katika dunia hii, mpaka Rasulullah akaondoka kwenye dunia hii, hawakuwahi kushiba. Mimi na wewe neema ngapi tulizonazo? Mara ngapi tunashiba na tunakula mara ngapi kwa siku? Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haikumtokea maisha yake yeye na wake zake kushiba siku mbili mfululizo, bimaana ikiwa leo wanapata, kesho wanalala njaa. Hata kubidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka kwenye dunia hii. Urwa radhiallahu anhu fi sahihaini, siku moja alimuuliza Aisha radhiallahu anhu, ya khala, kwa sababu Aisha na mamake Urwa ni ndugu, akamuuliza kaifa kanat ishatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataka kujua maisha ya Mtume alikuwa akiishi vipi, vile Mtume alikuwa akiishi, alikuwa katika hali gani? Urwa amuuliza Aisha radhiallahu anha, kaifa kanat ishatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qalat kana yamurru bihi alhilal tilwa alhilal tilwa alhilal thalathatu ahilla ma yuqadu fi baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam nar. Allahu akbar. Vipi maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa? Aisha mwambia kana yamurru, ilikuwa ikipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi mzima, tilwa alhilal mwezi wa pili, tilwa alhilal mwezi wa tatu, thalathatu ahilla miezi mitatu, siku 60, ma yuqadu fi baiti rasulillah, hakuwashi moto katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupikwi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake zake wote, kila nyumba anayoingia hakuna chakula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyoishi siku 60, miezi mitatu mfululizo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yuqad. Leo ni neema ngapi sisi twawasha jiko mara ngapi? Twapika vingapi? Twala vingapi? Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah. Akamuuliza, ya khala, e mamangu, ma huwa ta'amukum, ikiwa miezi mitatu mko katika hali hii, mwaishi vipi nyinyi? Basi mwala chakula gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha radhiallahu anha, akamwambia al-aswadan, tulikuwa tukiishi katika vitu viwili, at-tamru wal ma, tende na maji, miezi mitatu, siku 60. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kupika nyumbani kwake, bali anaishi akila tende na maji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi Muslim, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema, wallahi inni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaltawi fil yawmi min al-ju' ma yajidu min ad-daqal yamla'u bihi batnah. Wallahi, na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, Umar bin Khattab, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwa sababu ya njaa, yaltawi, amejikunja kwa sababu ya njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amekuwa mnyonge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa shida kwamba kwenye tumbo lake hakuna kitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasallallahu an yarhamana. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aona Umar bin Khattab, Rasulullah afdalul khalq, amejikunja kwa sababu hana chochote kwenye tumbo lake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa law raa halana salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Vipi leo Mtume sallallahu alaihi wasallam lao ataiona ile hali tunayoishi sisi, tutamwambia nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Neema ngapi tuko nazo? Kisha je, katika neema hizo twapeleka shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi katika hii dunia, ndugu yangu Muislamu. Vipi walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Fudhala ibn Ubayd, kama inda Tirmidhi, wallahi inni laraa rijalan yusalluna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam yakauna min qamatihim ala al-ardi min al-ju'. Fudhala asema wallahi, hadithi iliyopokewa na Tirmidhi, niliwaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaoswali nyuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakauna min qamatihim, wakianguka kutokamana na kisimamo walichosimama, min aljuu, hawana kitu, hajakula mtu na yasali. Kule ameanguka sahaba, laini ile ameanguka sahaba, upande ule ameanguka sahaba. Kwa sababu gani? Ya njaa, hana chochote ambacho kwamba amekula au amekula tangu atoke nyumbani au masiku yamepita hajatia chochote kwenye tumbo lake, lakini yuingia katika sala. Fudhala radhiallahu an asema waanguka masahaba kwa sababu ya njaa. Alwajibu alaina an nahmad Allah azza wa jal ala hadhihi an-ni'am wama bikum min ni'matin famin Allah. Ndugu yangu Muislam, wajibu kwetu sisi tushukuru hizi neema Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa, kwa sababu neema yoyote ulionayo famin Allah, imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madunya fil akhirah, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, madunya fil akhirah illa kama yudkhilu ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'. Angalia dunia alivyoifananisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii dunia tunayoipaparikia, hii dunia tunaona muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii dunia ni kama mfano mmoja wenu achukue kidole chake atie kwenye maji, kisha atoe kidole kile, angalie kimebeba maji aina gani kidole kile. Maji mangapi umeyabeba kutokamana na kidole kile? Tia kwenye bahari kidole chako, enua, angalia ni maji gani umeyabeba. Ndio mfano wa hii dunia. Hadhihi hiya dunya ibadallah, hadhihi hiya dunya allati min ajliha qatta'na arwahana wa min ajliha taqata'na wa min ajliha tahasadna wa min ajliha tabaghadna wa min ajliha akalna alharam wa min ajliha adalla abnauna. Hii ndiyo dunia ndugu yangu Muislamu. Kwa ajili ya hii dunia taqata'na arwahana, tumejitolea. Wewe utamsikia mtu yuwa sacrifice nafsi yake kwa sababu ya dunia, akwambia lolote litakalotokea mpaka niipate dunia. Hii ndiyo dunia. Wa min ajliha taqata'na, kwa ajili ya hii dunia hii ndio tumekatana. Wangapi leo wamekatana kwa sababu ya dunia, familia moja? Wa min ajliha tahasadna, kwa sababu ya dunia tuhusudiana. Ushaijua dunia ilivyo, kwa nini umhusudu ndugu yako Muislam aliopewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa min ajliha tabaghadna, leo tunabughudhiana na kuchukiana kwa sababu ya dunia. Ma ahwana dunya binisbati ila al-akhirah, ndugu yangu Muislam, ifananishe dunia na akhirah. Ma ahwan, ni utozo ulioje, ni kitu kidogo sana ukiweka dunia na akhirah. Law kanat hiya alhaya allati yuriduha Allahu azza wa jalla liibadihi almuttaqin almu'imin la'asha fiha alanbiya warrusul mun'amin, walakin ashadda an-nasi bala'an fi hadhihi ad-dunya humul anbiya thumma al-amthal fal-amthal. La ingelikuwa hii dunia ndio maisha anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi wengeliishi mitume wake hali ya kuwa wana neema. Wewe ifananishe dunia hii, ikiwa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala wameondoka kwenye dunia hii, hawana neema yoyote, hawakuishi na neema. Lao ingelikuwa Allah atakatuishi hivi, wachaji Mungu waishi na neema kwenye dunia hii, basi wengelianza mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ashaddu nnasi balaan humul anbiya, watu wenye mitihani mizito kwanza ni mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanafuata wengine na wengine. Darul Ghurur, ndugu yangu Muislamu, Amash siku moja asema kunna nashhadu janaza wala nadri man almuazza fihi likathrati albakina wa innama bukauhum ala anfusihim, walyawm nashhadu aljanaiz wa kathirun min annas yatakallamuna wa yadhhakun walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli shay.
Lakana almaut rahata kulli hayy walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay. Al-A'mash asema tulikuwa tukizika watu wakati huo pale maziarani, watu wote wanalia, hujui nani wa kupewa pole, kila mmoja yualia, na hali kwa sababu ya maiti, yualia kwa sababu ya nafsi yake. Na leo tunazika watu, lakini watu kwenye makaburi yadhhakuna wa yatakallamun, kila mmoja apiga story na mwenzake, wengine wanacheka kwenye makaburi yao. Lau tungelikuwa idha mitna turikna, la ingelikuwa ukishakufa mambo kwisha, ukishakufa mambo yamekwisha, basi ingelikuwa kila mmoja kufa kwake ni khairi, kila mmoja ingefurahi kufa. Lakini idha mitna bu'ithna, tutakapokufa tutafufuliwa. Isitoshe tu wanusal, kisha tutaulizwa kila kitu ulichokifanya kwenye dunia hii. Hapo ndio kwenye mtihani, ndugu yangu Muislamu. La ingelikuwa kufa potelea mbali, ungefanya utakalolifanya, mambo yamekwisha ukishakutiwa kwenye kabri, lakini hayajakwisha, utatolewa kwenye kabri, kisha utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala an kulli shay'in, kila ambacho kwamba umekifanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa khiyari kwenye dunia hii. Hadithi iliyo sahihi fi sahihi Muslim. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na Jibril, akateremka malaika kutoka mbinguni. Jibril akamwambia, ya Muhammad, huyu malaika anayeshuka hajawahi kushuka kwenye ardhi tangu aumbwe. Malaika yule aliposhuka akamwambia, ya Muhammad, Allah amenituma kwa ajili yako, uchague wataka kuwa abdan rasulan au malikan rasulan, wataka kuwa mtume mja mtume au wataka kuwa malaika mtume, chagua katika haya. Fakhtara abdan rasula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nataka kuwa abdan rasula, nataka kuwa mja ambaye kwamba nitakuwa mtume. Ndio ukamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi katika dunia hii katika hali hii. Kimaliza khutba hii, Abu Talha radhiyallahu anhu siku moja aliingia kwake nyumbani, akamwambia mke wake, ya Umma Sulaim, mama yake Anas bin Malik, ya Umma Sulaim, hal indaka shay'un ut'imu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, una chochote ambacho kwamba nikampe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ana njaa. Fa inni sami'tu sawtahu wa araftu fihi wa araftu fi sawtihi al-ju'. Allahu akbar. Amuuliza mke wake, kuna chochote nikampe Mtume? Nimemsikia Mtume sauti yake hiyo inayotoka, nikajua ana njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna chochote nimpe? Ummu Sulaim mamake Anas akaingia ndani, akiangalia akapata al-khubzul yabis min ash-sha'ir, mkate mkavu tena umetokamana na ngano au umetokamana na mtama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupelekewa. Ummu Sulaim hana chochote ndani ya nyumba isipokuwa mkate uliokuwa mkavu. Subhanal musta'an. Akachukua mkate ule na mafuta akampatia Anas, akampe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik akachukua akapeleka kwa Mtume msikitini. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Anas, umetumwa na Abu Talha? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia min ajli ta'am, amekutuma kwa sababu niletee chakula? Akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, qumu lit'am, enukeni twendeni tukale. Qumu lit'am, enukeni tukale. Anas bin Malik akatangulia haraka ndani ya nyumba kumwambia Abu Talha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaja na masahaba wake. Abu Talha akamwambia mke wake, laqad ja'akum rasulullahi wa ma'ahu ashabuhu. Asema maneno haya, Mtume yuwaja pamoja na masahaba wake. Qalat Ummu Sulaim, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah na mtume wake ndio anaojua, ajue ile hali ilivyo ndani ya nyumba yetu. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya nyumba ya Abu Talha, akamwambia Ummu Sulaim, leta chakula, mkate mkavu na mafuta. Akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Anas, watie watu kumi kumi ndani ya nyumba. Watu kumi kumi wakiingia wakila mpaka wakishiba mkate mkavu na mafuta. Akatia watu kumi kumi wakila wakishiba, wakitoka wakiingia wengine. Anas bin Malik asema wakana 70 rajulan au 80, walikuwa zaidi ya watu, walikuwa 70 au 80 waliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kula.
Asha, Mtume sallam aliishi katika dunia hii, ndugu yangu Muislam, katika maisha ya kutosheka, isha al-kafaf. Alitosheka Rasulullah sallam, raa fiha al-faqr. Mtume sallam aliona ufakiri kwenye dunia hii, ndio mpaka akasema kwenye dua yake, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, sayyidu waladi Adam kharaja min ad-dunya wa lam yashba. Mtume sallam alitoka kwenye dunia hii, hakuna siku alishiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu nataqallabu fi ni'millah, na sisi twageuza tu neema za Allah. Leo wala hichi, saa nne wala hichi, adhuhuri wala hii, mchana utakula hoteli gani, jioni utakula hoteli gani. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala wageuza unavyotaka. Wama bikum min ni'matin famin Allah, ma huwa min hawlikum wala min quwwatikum ya man taftakhirun. Ndugu yangu Muislam, si kwa ajili ya uwerevu hayo mali uliopewa au hiyo neema ulionayo, si kwamba wewe mwerevu sana au una nguvu sana ukajifakhiri ukafanya israf. Leo angalia harusi za Waislamu, israfu inayofanywa. Angalia mambo ya Waislamu, israfu wanaoyafanya, mpaka kwenye simu Waislamu wafanye israfu. Mtu achukua simu 200,000. Wangapi katika Waislamu mtaa huu umewasaidia yeye? Umeshika simu ya 200,000, yeye kando, mke wake na wanawe. Israfu mpaka kwenye simu yake, israfu mpaka kwenye shughuli zake, mpaka kwenye harusi yake, mambo yote ajifakhiri kwa ile neema aliyopewa. Wala bidhakaikum, wala si kwa ajili ya wewe ni mwerevu. Kam min dhakiyin fahimin, wangapi katika dunia hii wako werevu kushinda wewe, tena waliosoma kushinda wewe, lakini la yatahassalu illa quta yaumi, hana chakula isipokuwa cha siku moja tu. Amesoma alivyosoma, ni mjanja na ni mwerevu, lakini hana chakula isipokuwa cha siku moja. Bimaana leo akipata hajui kesho atakula nini. Na wangapi ambao kwamba si werevu kama wewe, hawana uwerevu wala hawakusoma, lakini wana chakula cha mwaka resheni yake, cha mwezi, cha wiki, cha miaka. Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema hiyo. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Usije ukasema mwantakia nini mali yangu, majumba yangu, si yako ndugu yangu Muislamu. Wewe ni wakil, anta wakil, anta mustakhlaf. Wewe umewekwa tu uangalie. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi, toweni katika yale Allah amejalia muwe waangalizi nayo. Allah amekuweka wewe ni muangalizi tu. Wa atuhum min mali alladhi atakum min mali Allah, si yako hayo ndugu yangu Muislamu, hiyo ni neema Allah amekupa. Na ukitaka neema ibakie, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mshukuru kwa ulimi, mshukuru kwa moyo, na mshukuru kwa viungo vyako. La in shakartum la azidannakum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma fil jami' al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat ya qadhi al hajat wa ya kafiha al muhimmat. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. قوموا الى صلاتكم.